Amen.
Mimi naitwa Wema Ainea.
Ndio.
Nilisumbuliwa na kifua muda mrefu sana. Lakini mwezi wa 9 kilinizidia, nikawa na bano siwezi kupumua. Nikapelekwa hospitalini, nikaandikiwa sindano za masaa 22, lakini hazijasaidia kitu. Nakumbuka ikawa siku ya Jumatano nikawa nimezidiwa sana. Mamangu akapigiwa simu akaitwa akaambiwa njoo binti yako amezidiwa.
Ndio.
Kabla mamangu ajaje nikawa nimezidiwa tena nikarudishwa hospitalini. Nikachomwa sindano 5 tena saa hiyo hiyo. Lakini nashukuru mamangu alivyokuja alinipa chumvi na maji. Nashukuru Mungu nikaendelea vizuri. Pia baba akaniombea tena mpaka leo nashukuru Mungu sijapanwa tena na kifua.
Hamna tena kifua. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya kumponya. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie tena Yesu makofi ya uzito. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ibrahim Derveli Masawe, natokea mjini. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna siku moja pastor aliniombea, nivue viatu nipite hapo madhabahuni.
Ndio.
Nilikuwa kuna changamoto nimepata kazini, kwa nikawa nimeondoka. Alivyoniombea tu nilipopita madhabahuni, nikakuta miss call ya kazini wananiita, wananiambia
baada ya kushuka tu madhabahuni.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Wakaniuliza kwa nini umeondoka kazini, basi nikaelezea changamoto ambayo inanikuta. Wakaniambia kwa nini yule ndo bosi wako, rudi kazini. Hicho pia napenda kumshukuru Mungu. Kingine namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ambacho ananipa. Nilimwomba mtumishi aniombee kazi ya udereva, maana mimi dereva. Kila ninapoenda kupaomba kazi napata kibali. Kila mtu ananiambia leta barua utapata kazi. Hata afisa mwajiri ambao niko naye kwenye kazi ambayo naifanya, kaniambia atanitafuta, atanifuata kwenye mashine ambazo nazofanyia kazi, ataniingiza kwenye udereva. Kikubwa hicho na napenda kumshukuru Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie tena Yesu makofi ya juu. Hata kama walikuambia hutapata kazi, utaenda kazini katika jina la Yesu aliye hai. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nina ushuhuda mbili. Wa kwanza nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilipoenda kwa dokta akaniambia na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Lakini sikuchukua dawa, nikaja kwenye maombi Jumamosi, nikamwelezea mtumishi, mtumishi akaniambia nenda chukua uzao wa mzabibu. Akauombea akaniambia niende ninywe. Nimekunywa mpaka sasa hivi tumbo limeshaachia kabisa, nimeshapona.
Hakuna tena cha vidonda vya tumbo. Pigie Yesu makofi ya juu.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Wiki iliyopita mama yangu kule nyumbani kijijini alianguka. Na mama yangu ni mzee sana.
Ndio.
Alivyoanguka ni dokta akaenda kuitwa, maana hawezi kupakizwa kwenye pikipiki apelekwe kwa dokta. Dokta ikabidi akaletwe yeye aje nyumbani.
Ndio.
Alivyokuja nyumbani akaangalia ule mguu, akampa dawa za maumivu, akashauri kwamba huu mguu unavyouona lazima ukapigwe x-ray. Unaonekana kama labda umevunjika au mfupa umepasuka. Kwa hiyo lazima ukapigwe x-ray. Mimi nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu ndio hiyo siku ya Jumamosi nikawa niko kwenye maombi huko, nikachukua vifaa vya imani, vitendo vya imani. Nikachukua mafuta, nikachukua fruto, nikachukua chumvi na maji. Nikaenda navyo nyumbani. Nilipofika navyo nyumbani siku ya Jumapili, akapakwa yale mafuta, akanywa fruto. Cha ajabu nikatoka sasa sikumkuta baba, ikabidi nikamtafute baba yuko wapi. Nilivyorudi nikamkuta mama yuko jikoni. Nikamwambia umetokaje? Maana nilivyopigiwa simu alikuwa anabebwa kama mtoto hivi, anapelekwa toilet, anarudishwa ndani, analazwa kitandani. Hasa cha ajabu alipopakwa yale mafuta tu nikaenda nikarudi huko jikoni. Nikamwambia nani amekuleta huko jikoni? Akasema nimetoka mwenyewe. Nikamwambia umekanyagaje na mguu? Nimeambia uweze kukanyaga. Akaniambia nilivyopakwa yale mafuta nimesikia mguu unakuwa wa baridi. Nikasikia umekuwa mwepesi. Nikatoka kwa kuchechemea nikaja mpaka jikoni. Nikasema siondoki mpaka nisubirie nione huu mguu kama kweli ni wa kupiga x-ray ili nisije nikaondoka nipigiwe simu. Cha ajabu jana ametoka nje anatembea mwenyewe kabisa kabisa.
Wangapi wapenzi wa vifaa vya kiroho? Wapenzi wa vifaa vya kiroho wapo? Na naachilia moto zaidi kwenye vifaa vya kiroho. Haleluya.
Na leo nimepiga simu mama anaendeleaje, nikaambiwa mama anatoka mwenyewe, anaenda toilet, anaenda bafu mwenyewe kuoga, anarudi kitandani.
Anaenda wapi?
Anaenda toilet mwenyewe.
Kuna watu ambao hawajui English. Wanaenda wapi? Anaenda wapi?
Uani.
Sawa.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Haya, karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina naitwa Jane, natokea kwa Lois. Kipekee namshukuru Mungu. Watoto wangu walikuwa wanaumwa.
Ndio.
Huyu alikuwa anaumwa, akawa amebadilika macho yakawa ya kijani, pamoja akawa anapata mkojo wa kijani. Nikampeleka hospitali, nikaenda nikapewa dawa, nikaenda tena, wakaniambia mtoto ana shida ya ini.
Ini.
Ndio. Nikamleta hapa. Namshukuru Mungu, Maili alimwombea pamoja na mtumishi hapa. Tokea hiyo siku alipomwombea mtoto wangu, alipona siku hiyo hiyo. Nilipomtoa nje, akaniambia mama, nataka kukojoa. Nikamwambia kojoa. Alipokojoa alipata mkojo wa kawaida. Na nilivyorudi niliambiwa hana hilo tatizo tena.
Hakuna tena tatizo la ini. Pigie Yesu makofi mazuri.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Unawaambia nini wanaokutazama na kukusikiliza?
Waamini, maana Mungu yupo mahali hapa. Kwa kweli, ingekuwa mahali hapa hamna Mungu, sidhani kama kungekuwa na watu namna hii. Kwa kweli si hapa tunamuona Mungu, hakika anatenda.
Pigie Yesu makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwamba pia kwamba nimepata ujasiri wa kuja. Nilikuwa na sita sita, lakini nikasikia roho inanisuta. Nikasema ngoja nije sasa, nikaseme. Alhamisi nilikuja hapa lakini nilikuwa naumwa na mguu.
Ndio.
Upande wa kulia. Nakumbuka nilimshirikisha baba nabii, nikamwambia nabii, naumwa upande wa kulia, nimeamka asubuhi nikajikuta naumwa tu, sielewi kwa nini. Wote kuanzia hivi mpaka chini. Nakumbuka baba nabii aliniombea pale nje jioni kabisa baada ya ibada. Nikaenda nyumbani. Nililala. Asubuhi nilipoamka ilikuwa kama ndio imechochewa. Maana mfupa ilikuwa inapekecha ndani, niliumwa kitu ambacho sikuwahi kuona. Nilikuwa siwezi, yani kutoka sebuleni kwenda chumbani ilikuwa kwa shida. Mpaka watoto wakawa wananitania, wananiambia sasa mama utatembea na fimbo? Nikasema lakini ninachokijua nimeombewa, mimi ni mzima. Nikawa natumia vifaa vya kiroho. Nikatumia vifaa vya kiroho, fruto, mafuta, chumvi, nikawa nachanganya kwenye maji vyote na kujipaka, nikawa najipaka. Ila Ijumaa ilikuwa siku ngumu sana kwangu. In fact nilisema hata kwenye harusi siku ile sitaweza kuja Jumapili. Kwa jinsi nilivyokuwa na maumivu makali. Lakini baada ya kutumia vile vifaa vya kiroho usiku ule wa Ijumaa, kufikia Jumamosi, nikawa najisikia kama mwili sio ule niliokuwa nao jana. Na yaani nimeamka nikawa naogopa kusimama. Maana siku ya Alhamisi, Ijumaa usiku, nikawa najinenea mwenyewe nikasema sijui nisilale leo. Kwa sababu nilikuwa siwezi kulala, siwezi kukaa, siwezi kutembea. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikae tu nisilale. Lakini nilipoamka asubuhi ya Jumamosi nilikuta mzima. Nikawa nashangaa ni ule mwili au naota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa niko mzima kabisa, ile hali ikawa imetoweka yenyewe kwa vile vifaa tu nilivyokuwa naogea na kujipaka. Najua Yesu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya shuhuda zote za siku ya leo. Umechelewa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea, maana nilisafiri kidogo kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, maana hata kuondoka yenyewe huko nilitaka kuondoka mapema. Lakini ile jambo nilimshirikisha mtumishi na mtumishi naye akaniambia kwamba usiondoke mapema. Nenda siku ya Jumamosi alafu Jumatatu urudi. Na mimi kwa kweli nilifanya hivyo hivyo kama mtumishi alivyoniambia. Unajua ukifuata maagizo ya mtumishi unaweza ukarudi kwa salama, na pia tumsikilize mtumishi anapokuambia. Pia nilienda nyumbani, nilifika salama, lakini cha ajabu mimi nilichofika nini, watu wananishangaa, upande wa kaka, upande wa bibi. Lakini sikuhofu, maana Mungu alikuwepo mbele yangu. Nilifika, tulifanya maombi kwa kaka na pia kwa babu tulifanya maombi.
Siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumapili, ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe ya mdogo wangu. Lakini siku hiyo kwa kweli nilimuona Mungu, maana kumbe wachawi wako kila mahali. Sikujuaga kama kuna wachawi, lakini mimi niliamini kumbe kuna wachawi. Maana kwenye ile sherehe, wakati ile sherehe inataka kufanyika, kuna mama mmoja alitumika kama kuja pale nyumbani kuishika ile familia ili chakula kiwezeshwe, yani kupika, maana.